Ni washukuru sana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sisi wote ametujalia afya njema, tunakutana hapa leo kwa mara nyingine. Huu mkao tuliokaa leo nimezoea kuukaa nikiwa natoa taarifa. Leo nakuja nikiwa nakabidhiwa idara ya habari pamoja na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Lakini la pili, kwa nichukue kibuti changu hapa nisije nikaacha vingine. La pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni imani kubwa anatupatia sisi vijana. Sio rahisi sana kwa umri wetu kushika majukumu makubwa kama ambayo Mheshimiwa Rais anatuamini na anatupa. Ni jambo kubwa. Kwa niaba ya vijana wenzangu, wanarika wenzangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyotuamini. Pamoja na Mheshimiwa Makoba, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Zamani ukiambiwa balozi, anakuja mzee mmoja hivi, hata kumsalimia kwanza unaogopa nianzaje. Lakini Mheshimiwa Rais anatuamini, anatupa nafasi. Changamoto ni kwetu sisi vijana kufanya kazi kwa matarajio ya Mheshimiwa Rais na mategemeo yake na kwa maslahi ya taifa, ili tusiwe vijana wa hovyo. Unajua kuna vijana wa hovyo mitaani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. La tatu, nawashukuru sana waandishi wa habari wenzangu. Mimi ni mwandishi wa habari. Mwenzangu Mheshimiwa Makoba ni mwanadiplomasia. Ni diplomat huyo.
Saizi nimegraduate lakini.
Na amegraduate. Ameshakuwa mwandishi wa habari. Na wakati tunaambizana pale ananiambia, ananipatia ile handover, makabidhiano yale ya ndani kabisa ambayo hatuwezi kusema hapa. Nikasema ndugu yangu, muda mfupi namna hii umeshafikia huku. Yaani amekuwa ni zaidi ya mwandishi wa habari. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwanza kwa namna mnavyotuunga mkono. Hizi kazi tunapozifanya na hasa kwenye sekta hii, bila nyinyi hatuwezi kwenda. Na hamjawahi kutuacha. Nilipokuwa nakabidhi kwa kaka Matinyi, Mheshimiwa Balozi Matinyi, maana naye ni balozi, Mheshimiwa Balozi Matinyi, niliwaomba msiniache huko nakokwenda, hamjawahi kuniacha. Nawashukuru sana. Na leo nimekuja kukabidhiwa tena kijiti hapa, nawashukuru na nawaomba tena msiniache. Tunajuana. Tulikuwa na mipango mingi tulipanga pamoja. Wenzangu walikuja wakaiendeleza. Na mimi nimerudi, naomba tuiendeleze. Hakuna kurudi nyuma. Vita mbele. Wakulia wanasema vita mbele mula. Kwa hiyo tunasonga mbele. Lakini pia kwa dhati naomba niwashukuru wenzangu ambao tangu nimetoka niliwaachia kijiti. Kwanza Mheshimiwa Balozi Mobhare Matinyi na pili Mheshimiwa Balozi Tobias Makoba. Wamefanya kazi kubwa sana. Nawashukuru na nawapongeza sana. Idara ya habari niliyoiacha ni tofauti na ninayoikuta leo. Naamini yatakuwa mengine mengi ambayo nitayaona nikiingia kwenye mafaili. Lakini mmeweka mchango wenu na mimi niwahakikishie mchango mlioufanya kwenye idara ya habari nitausimamia na nitauendeleza. Kwa wanahabari wenzangu, tunaendelea tulipoishia. Tunaendelea tulipoishia.
Kwanza neno langu litakuwa la shukrani, la pili itakuwa ni ushirikiano. Haya maneno mawili, kama ikitokea mmesahau yote, naomba mkumbuke haya mawili. La kwanza neno la shukrani, la pili ushirikiano. Sasa nitajaribu kuelezea kidogo, sababu mambo yote ya wizara, utawala yako chini ya bosi hapa, na ameshayasema ni mamlaka yake, na mimi nilikuwa chini ya wizara yake, kwa hiyo siwezi kutia neno na tunayapokea. Mengine ya kiutendaji tumepata wasaa na mtusamee tumewachelewesha. Nimemueleza na nilikuwa namueleza msemaji mkuu wa serikali kwamba yeye amerudi nyumbani au kijiti alichokiacha amerudishiwa. Sasa wakati naandika handover notes najiuliza namuandikia ili iweje, kwa sababu mengine ya kwake ndio yale yale ambayo tulikuwa tunayaendeleza. Kwa hiyo anayajua, lakini kwa taratibu za kiserikali basi tumeandika, tumemkabidhi na tunamtakia kila laheri.